Bro, wewe saa hii ndemu akuja akukatie, unaweza sema uko married?
Aha. Mimi?
Eh.
Okay, kwa maisha hakuna mwanaume anakuanga married. That's why once a woman cheat, that's the end of the relationship. Mbona wanaume wako loyal to their babas kuliko mabibi zao?
Unaenda kuhug mtu unasema ati single mothers deserve love. Sa hiyo ni nini sasa? Sumbura soka we.
Wangu to the show, Atomixx Vibe Podcast, hosted by
MC Atom Selector.
Na Mutembei William hapa.
Karibuni sana.
Yeah.
To enjoy the show pamoja. Welcome. Basi ulikuwa umetupangia nini kwa leo?
Kwa leo nataka tuzungumzie tu vitu kadhaa hapa na pale, kama tuseme kama huko kwetu nyumbani, mbona wasanii hawapati support? Kuna story ya hii ya huyu MP manze, huyu MP wa Ndindi Nyoro.
Hey, Ndindi Nyoro. Hey, manze,
Imagine fees ni 500 ya shule.
Ndo nimepata, lakini hiyo ya Ndindi Nyoro bro, hiyo inakaa show off.
Okay, tunakuja hapo utueleze kwa nini unaona ikiwa show off.
Ama ni AI sasa, kwani anaiba pesa anatoa wapi mahali wengine? Hiyo sikubaliani na hiyo. Ndindi sasa imekuwa show off bwana.
Okay, ni sawa, ni sawa. Tunarudi hapo. Pole pole tunarudi hapo. Pia tutakuwa tunagusia story ya IShowSpeed, venye huyo kijana ameinuka, venye watu wamemuongelelea hapa Kenya.
Na ni kustream peke yake.
Eh?
Kustream tu, hakuna kitu kingine anafanya.
Ni kustream pekee.
Eh, mazee.
Live streamer. Alafu Ehe, alafu pia tutakuwa tunaongelelea sasa hii wengi watangoja sana.
Tutakuwa tunaongelea hiyo pia.
Mbona wanaume wako loyal to their babas kuliko mabibi zao?
As in, mwanaume mahali ananyolewa anaweza enda apate yule kinyozi hayuko na akatae kunyolewa mahali ingine.
Akatae kunyolewa. Yeah. Na wako loyal pia bado kwa timu zao. Kama kuna fan wa Arsenal amekuwa hapo kwa Arsenal, ameacha girlfriends kama watano.
Lakini unajua shida yangu sasa, mi si fan wa ball.
Wewe si fan wa ball, sasa unajua
Lakini hata hivyo nakuanga nini, nakuanga loyal kwa my Baba.
Kwa your team.
Mi si fan eh.
Oh, baba. Okay, we will be coming to that very soon.
Pia tutakuwa tunaongelea wasanii wetu wa Meru. Kuna huyo msanii juzi ametoa hii ngoma Ndiambite RK featuring Cherulo.
Cherulo, eh.
Salute sana, hiyo ni big tune. Lakini kitu inaniuma bro. Unapata hakuna msanii wa Meru ako na 50K subscribers.
Hiyo ndio shida, tuseme watu wetu hawapendi kusupport watu.
Hawapendi, as in, hawapendi.
Unapata mtu ameingia pale online, ameingia amesubscribe ya sijui nani, sijui kina Diamond, Yes, wa support, lakini usahau watu wa kwenu manze.
sijui kina Diamond, kina Waithaka, hatukatai. Vile vile kuna presenters mazee. Unapata kama Kikuyu kuna huyu Baby Top.
Wa Kirumba.
Kuna kama wako wengi.
Wako wengi.
Unapata wanashika chipukizi mkono, wanawasupport, wanawainua. Meru ni kama sijui wanataka tu wasanii wawalipe, waplay ngoma zao. So Lazima leo tugusie kitu, njua hatupendani.
Shida manze.
Wewe ushaikuta mtu amekuta umesikiza ngoma ya Kimeru, jamaa anakuuliza unasikiza nini?
Acha niwaambie, Na ni Meru.
Maze, na ni Meru, Na umesikiza tu ngoma ya Kimeru.
By the way, kuna mahali nilikuwa nikacheza ngoma za Kimeru. Mazee venye nilicheza, kuna mtu hata alistuka hapo akaniuliza, "Kwani Wameru wanaimbanga?"
Hiyo ndio kitu Niuma.
Unaona? Sasa hiyo, yani hatuna hizo ngoma huwa hazichezwi, mtu Anastuka, kwani hata watu
Hazichezwi. Wewe uko jaba yako, uko veve, uko reggae, uko mugithi. Maze, mbona tusisupport wasanii wetu?
Ya, tusapotiane mazee.
So unataka tuanze na gani? Leo story ni mingi.
So leo story ni mingi. Mko karibu watu wangu. Na kama huja subscribe, make sure umesubscribe. Finya hapo subscribe button, utusupport manze na ushare video, share kwa wenzako, waonyeshe. Tutashukuru sana.
Handles ni Atomixx Media na William Mutembei.
na William
Kwa hivyo watu wangu, tukiongea support ya Wameru pia mtu support ama ni aje?
Mtu support. Tunaanza kwetu manze.
So, nataka usupport point yako. Mi ile kitu najua, maze, kama kuna watu wako loyal to their partners, ni madem. Leo niko na nyinyi.
Hiyo ni uongo. Manze, mbona, okay, wewe unasema mademu wako loyal to their partners.
Very loyal.
Saa hii Okay, sasa how comes mademu wako loyal?
Though kuna wabaya.
Na tuseme the first thing, mara mingi ukienda kwa boma upate mzee amesema anataka kufanya DNA, nani utense wa kwanza?
Hiyo sijui ndio sijawahi sikia.
Oh. Mtu wangu ameanza kupanic hapa. Mademu kama mademu ndio wako loyal, mbona mademu wakisikia DNA, of which wanasemanga men cheat more, but the moment wamesikia DNA wanaanza kutense.
Lakini sasa Hiyo ni kusikia. Kuna kusikia na kufanya.
Okay, wakisikia DNA inafanywa, wao ndo utense.
Wanatense, unajua hiyo mashini ya DNA imetengenezwa na binadamu. Kwa hivyo inaweza soma wrong, alafu sasa wakuwe kwa noma.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Si ati utense juu either wameplay.
Wewe umewahi ona ripoti ya DNA kweli?
Ah, mimi sijawahi.
Lazima ikuwe, nasikianga lazima ikuwe ina match 99.9. So kumaanisha hakuna venye machine.
Lakini kitu imetengenezwa na binadamu lazima ikuwe na mistake.
So we unasema pia unaweza support ndio kuna yule ndiye anasemanga huyu mtoto anafanana na guka ya guka ya guka ya guka yake mwenye hayuko.
Eh, kitu kama hiyo.
Eh?
Alafu nilisikia sijui kama ni scientifically proven, kama ulikuwa unakaa na msee before uolewe for so long, huyo mtoi anaweza fanana na huyo msee, asifanane na bwana yako. Ama hiyo ni mbinu ya ku
Ah, hiyo okay, hiyo naweza kubali. Hiyo ni scientifically proven by the way. Tuseme hiyo nishaisoma, iko scientifically proven. Hiyo nini imekuwa hata ikicirculate kwa media sana, but hiyo ni kitu moja inaonyesha mademu mnafaa ukae clean. Juu ukidate msee for long, ukidate msee for long na si yeye atakuoa, juu watoto wako wanaweza mreflect.
Alafu uolewe. So afadhali wakae na mtu mmoja.
Eh, ukaa na mtu mmoja.
Na leo nimesema niko na nyinyi bumper to bumper.
Mimi bado si uko hapo, mademu hawako loyal.
Bro, nikuulize.
By the way, mimi sikudanganyi. Mimi I don't trust women.
I almost trust them.
You almost.
I almost ni venye si obvious njua hawezi kuwa wazuri wote.
That means kuna percentage ya
Bro, wewe saa hii ndemu akuja akukatie, unaweza sema uko married?
Mimi?
Eh.
Okay, kwa maisha hakuna mwanaume anakuanga married. That's what I know. Na women, ukisikia mwanaume anakuambia ako married, huyo muogope sana.
Unaona sasa hiyo proof yangu inakujia hapo.
Lakini hiyo si kumaanisha sasa nikuulize, mbona msichana, unajua ameenda hata opposite. Mbona msichana akukati? Unajua hiyo imejipa. Juu hiyo ni ile ya kupitia ukienda.
Anaweza tu kupenda. Anaweza kupenda bro.
Sasa unajua hapo ndo wengine ukosea juu huyu mwanaume ameangukia. Unajua hata akikuacha atakwambia mimi sikuwa nakutaka, ni wewe ulimtaka.
Lakini unajua mtu anaweza kuwa na ile feeling, ana feel hata hold on, anaamua kukushow.
So,
Wewe unaweza sema uko married?
Mimi okay, mimi kivyangu nasemanga hakuna
Na uchunge, your wife may be watching. Unaweza kuwa unajiweka kwa noma.
Hakuna mwanaume usema ako married.
Exactly. Na mwanamke
But wanawake wengi ndio
personally nimekatia wengi wananiambia niko na mtu, niko married. Hiyo ndo inakuanga the main reason why I believe women are loyal.
Sasa
Bora mtu akiamua kukua mzuri.
Wewe mbona unaendanga kushoot at the wrong place?
Huwezi jua.
Inaonekana wewe.
Ah, huwezi jua juu hakuna
Ama wewe ndio unaharibu boma za watu.
Hakuna mwenye ameandikwa kwa sura niko married.
Ama wewe ndio unaharibu boma za watu.
Boma nayo siwezi haribu, lakini bado tunaambianga ukiheshimu ndoa za watu utakaa single sana, haribu mahali unawe.
Haribu mahali unaweza.
So for a lady to cheat, kitu ya kwanza lazima ajiconvince, lazima akuwe umemchosha, amefika mwisho. Lakini mwanaume ni mtu anaweza pata demu ako na matako kubwa, anapenda matako na asipende mwenye matako, na akipata nafasi ya sex ni hivyo. But ni gumu mwanamke apate jamaa afeel tu ku have sex na yeye that time. Lakini mwanaume matako tu.
Let me tell you one thing. A man can cheat. Lakini tuseme mwanaume akicheat, at the end of the day atarudi kwake. But do you know what? Huyo mwanaume, mwanamke akicheat atarudi kwake tena. And once a woman cheat, that's the end of the relationship. Juu anything, all the attention, all the feelings zinaenda kwa mwenye amecheat naye.
So hiyo inaishia hapo. But a man can cheat, arudi kwa familia yake, familia yake iendelee kawaida,
Hiyo Na aendelee kulea familia.
kumaanisha who is loyal.
Hapo hapana, hapo tuko pamoja.
Eh,
Unajua naye kwa nini atarudi kwa familia?
eh.
Nimesema ni last. Lakini mwanamke unajua kwa nini ana cheat na marriage inavunjika? It will take long time for a lady to cheat ama for a woman to cheat. Kitu ya kwanza, utakuwa umemchosha, atakuwa amekuvumilia for so long, so na atakuwa ame take time kucheat. Mwanamke si mtu wa kuamka leo. Hata we uko na experience bro. Ni mademu wangapi umeigiza kwa keja unawapiga mamchu nini nini na wanatoka hakuna kitu umefanya.
Ah, mi naye.
Basi kwa hivyo lady kucheat inakuanga amefika mwisho na anakuwa ana cheat wholeheartedly. Uanga ameamua
Kwa hivyo na akishaamua ni kumaanisha hiyo relation imeisha.
na imeisha, lakini nayo itakuwa ime take time na atakuwa amekuvumilia. Kama ni madharau utakuwa umemuonyesha amefika mwisho, as in, utakuwa tu umemchosha.
Okay, so wanaume hapo nataka nijue nani ako loyal hapo kwa comment, mtuambie nani wako loyal, ni wanaume ama ni mademu.
Ladies, na nyinyi leo si nimewaambia niko na nyinyi hapo comment section hapo.
Wewe ni kama wamekulipa leo, umewatetea sana,
Hapana, mimi nakuanga sinjuzi nilisema, sinjuzi niliwagusagusa kidogo kidogo.
lakini leo ni kama walikuona kando, ni kama
Leo tunaambiana ukweli. Mniambie hata wanaume si lazima ladies, wanaume wenye mna support point yangu, si mtuambie hapo.
Aha, okay.
Hiyo story ishe. Juu unaona wewe hutaki kukubali. But ile kitu najua mwanaume aone matako, apende matako na hana haja na mwenye matako.
Amina naye siwezi kubali. Mwanaume anaweza kaa na ambaba for 20 years, lakini hawezi kaa na dem for 20 years. Number one, mwanaume hapendi kujiexplain. Let me explain this. Mwanaume akienda kwa baba mwenye amezoea, hakunanga conversation mingi. Ni mambo, ni mambo, poa, kaa, kufungwa na kunyolewa.
Hapo nasikia ni kama uko na point.
So that means mwanaume akipata baba mpya, sijui ni hivi, sijui ni anakaa amekuuliza. So as a woman, kitu nafaa kuunderstand, a man doesn't like explaining himself. Na usiforce mwanaume kujiexplain. Once umeanza kuforce mwanaume kujiexplain, takuramba.
Sasa tuseme umeondoka kwa nyumba asubuhi.
Aha,
Mimi ni mwanaume pia.
aha.
Alafu umekuja, tuseme umeondoka kwa nyumba majioni. Umekuja asubuhi. Mimi ni bibi yako, nimekungoja mpaka asubuhi. So am I supposed to kukuangalia niseme mwanaume ataanza kujiexplain? Tukae na hivyo tu juu mwanaume hapendi kujiexplain.
Kitu ya kwanza, asa kama we ni mwanamke, unafaa kushukuru hata amerudi hiyo asubuhi.
Niliona wakisema mwanaume ni kama stima.
Acha nikwambie, yeah.
Akienda arudi aulizwe ametoka wapi.
Sasa amani uko na freedom. Hiyo nyumba ni yako. Hivyo sasa hebu imagine wewe umeoa mtu amekuja kwako. Eh, amekupata kwako ukikaa vizuri. Halafu unakuja saa 4 umetoka wapi?
Sasa unajua ukioa mwanamke ambaye akuulizi umetoka wapi, hiyo binadamu ikupendi bro.
Ah, hiyo nayo ni uongo.
Lazima ukuwe na mtu caring.
Hiyo nayo ni uongo.
Ukifika saa 5 saa 6 lazima sasa si lazima akuulize uko wapi.
Ehe.
Si kwa fujo.
Yana ni sawa, amekuuliza uko wapi, lakini tuseme wewe unajua, acha nikuambie kitu moja. Mimi nimefanya kazi ya bike, nimefanya kazi ya pikipiki, nimebeba wanaume si mmoja si wawili usiku.
Yeah.
Ile mwanaume hajazoea kuchelewa, lakini unaona yenyewe huyu mwanaume venye ananiambia story, ananiambia leo hadi sijui hiyo nyumba nitaingia aje.
Yeah.
Unaona yenyewe hapo kuna nini? Kuna moto juu amechelewa.
Lakini sasa amechelewa wapi?
Sasa unajua mwanamke hataki kusikia. Let me tell you one thing.
Unajua kama alikuwa hustle kama wewe, si ulikuwa unafanya kazi ya bonda usiku?
Eh? Hawa watu
Si bibi alikuwa anajua uko hustle, utaenda kuuliza ulikuwa wapi na umetokea hapo na mahelmet manini nini, anajua umetoka kumtafutia.
Yeah. Kuna hiyo kazi anajua, ila hii niko kazi na ni ya usiku. Tuseme ni ya usiku. Alafu kuna wewe mwenye umezoea kufanya tuseme kazi yako inaizanga 5. Kuna ile siku umeambiwa uextend maybe umalize kitu. Najua hiyo inakuwa shida.
Now as a good husband,
Let me tell you one thing yenye ehe.
kama baba wa boma, unafaa uchukue simu umwambie sweetheart, leo masaa tumeongezwa.
Sasa kuna wenye hawasikizangi.
Sasa si unaona huyu hafai kuwa ameoa.
You know why? Na si karibu wote. Let me tell you one thing. Women they, yani, they reason, wanatumianga, they judge things through emotions. But a man, wewe unatumianga logic. Saa hii ukifanya kitu ama saa hii tuseme hauna school fees na bibi yako, tuseme mtoto amekuja kwa bibi, amemwambia mtoto amefukuzwa shule, amekuja kwa bibi, amemwambia mtoto ameambia bibi yako nimefukuziwa school fees. Unajua the reaction ya huyo ya bibi yako na wewe reaction utareact nayo itakuwa tofauti.
Yeah.
Do you know why? Huyo mwanamke atafikiria using emotions, lakini wewe ukiambiwa tu mambo mtoto amefukuzwa school fees, utakaa tu chini uanze kupiga
Plan.
plan. Lakini hata utaenda kuambia mtoto akikuja kwako akiwa amefukuzwa, utaenda kuambia bibi mtoto amefukuzwa, sina pesa.
Ah, wezi.
Saa hii bibi akikwambia anataka kitu, hautamwambia sina pesa.
Yeah, mimi nitakwambia sina pesa kwani?
Acha nikwambie, mara mingi let me tell you, unaweza kosa kumwambia una pesa, but wewe kwa akili yako ama hata ukimwambia una pesa, in your mind, ngoja, in your mind kama ni kitu important utaanza tu kufikiria hapo hapo the plan ya kuget it done.
Mimi siwe Mali utatoa.
Unaona? Lakini yeye utaona venye tu umemwambia una pesa atakasirika.
Atajam, lakini hata kama atajam na ataleta ma emotions, mi ile kitu nasemanga bro, kama ni wife, kama niko naye, aniombe punch, aniombe thao, nimwambie sina, ajam, labda aendee kwa mama yake. I do call it financial harassment. Mimi sitakangi hizo bro.
Okay, hiyo nayo yona juu kama hauna hauna.
Hauna, si ati kusema kuna deal na ngoja ivane, hakuna deal, we mwambie ukweli.
Kama hauna hauna. Ah ah. Na by the way, hii ndio kitu weka wanaume wengi kwa moto. Usidanganye ndemu kuna deal na ngoja ivane.
Kuna deal, mwambie hauna.
Mwambie tu kama hauna, mwambie hauna.
Juu sasa kama hawezi kuvumilia kama hauna, basi you are going nowhere.
Eh, mnaenda no.
Atikona waria koruora nkauna inasira muno watakuro yeria kung'enta ekora ino yinga muno nuretere tumarokere.
Yes bro, kuna hii ngoma mpya hiyo nimecheza kidogo, anaitwa RK featuring Cherulo.
Cherulo, yeah.
Tukiangalia kwa channel yao, RK ako na subscribers wangapi? Acha tuone.
Kuna one,
3.22K. Cherulo ndiye amejitahidi ako na 10K.
kuna 10.
Bro, hao ni wasanii wa nguvu, wasanii wa power.
Na ukiangalia ngoma zao ni ngoma high quality.
Ukiangalia ngoma zao mazee. Unajua nilifanya research nikaona kwa wasanii wa Meru, tusihesabu kina Vini Baite kina MC Bull, tuhesabu wasanii wa Meru wenyewe wenye wanaimba, si ma comedians. Ni unajua kuna mwenye ako na 30K subscribers.
That's
Population yetu ya Meru tuko wangapi?
tuko almost 2 million.
Almost 2 million. Lakini wa Meru bro, hatupendani, tuko na upuzi, tutiendene bro.
Kwenda manzi.
Sisi wa Meru tuko na shida.
Sasa hata saa zingine kitu inanishangazanga ni naweza pata kama ni mimi nimependa ngoma yako.
Yeah.
Nimekuja pale YouTube, nimesikiza ile ngoma lakini siwezi subscribe.
Hiyo ndio kitu sasa inaniuma.
Unaona? Sio
Unapata ngoma iko na 15K views lakini subscribers ni 2K.
views ni 2K.
Kwani watu wangu mnaelewa kusubscribe kama nini? Ama wacha tu tuchanuane. Maybe wanajiambianga subscription ni kaa ile ya Safaricom mwenye utakatwa pesa. Hakuna msanii wa Meru bro mwenye najua ngoma yake, mwenye najua ambaye sija subscribe unless kengine kama sijui kasongo kasongo ako ndiko siwezi subscribe. Lakini hao wengine wote as long as nakujua, hata ukuwa unaimba upuzi aje, lazima ni subscribe.
So
Na hakuna kitu inakuchange. We una watch ngoma, we finya hapo tu, hakuna kitu. Labda wanafikirianga itakuwa inakuchange. Kusubscribe haikati kitu.
subscribe ni free.
Alafu pia presenters, nilikushow tukianzia kuna kama Baby Top
Ah.
wa Kikuyu. Wanafanya ma talent search, unapata wameshika msanii, wameinua wale wasanii wamekuwa.
Unapata kuna makampuni sijui Maina wa Two Bros sijui wapi wapi, kampuni watu businessmen wanasupport wasanii. Meru hatuna businessmen, hatuna makampuni ya kusponsor wasanii.
Unajua saa zingine that's why unaonanga hata, okay, mi kitu moja najua ni kama unataka kuremain relevant, lazima ikuwe kuna watu umeraise.
Kabisa.
So kama wewe ni presenter, hujui huyo msanii kesho anaweza kuwa you need that msanii kesho.
Kabisa.
Lakini kama ulimdhulumu, unajua hata yeye hatakuona.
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 Na mimi nimefollow hii trend ya Kikuyu sana. Unajua kama Sabina Chege, ushaisikia De'Mathew anaimba akimshukuru?
Yeah.
Sabina Chege ameraise De'Mathew.
Wengi sana.
Juzi nimeona guka huyu wa JCM Muthee Kiengei akilia venye Sabina Chege alimsaidia. Sisi tuite presenters wa Meru, utasema umeguza nani?
Ama wote, hata politician ama nani.
hata Politicians, utasema nani umeshika mkono ukaraise? Watu wangu wa Meru, sana sana wasanii, wallahi, tupendaneni. Na ukiwa presenter pia, cheza ngoma za Kimeru, wacha upuzi mingi.
Cheza ngoma za
Na big up to Weru TV, naona wanashare hizi malink za kina RK, kina Cherulo. At least tunajaribu kidogo. Businessmen wa Meru, hata kama una run Wines and Spirit, si uite msanii mpromote, mwambie nasimama na vinda. Huyo msanii pia atakupiga shout out kwa video yake, kwa ngoma yake. Si eti unamsaidia, mnasaidiana.
Si eti Mnasaidiana.
Huyo msanii ako na 20K na Tuseme, yeah, followers, na tuseme na run Wines and Spirit, na run biz fulani, hata kama ni ya hardware, naweza kuja na 15K nisimame na huyu msanii na support vinda yako.
followers.
Na mimi kama msanii kuna ile kitu nitaoffer. Naweza come na mimi napiga shout out kwa biz yako, napiga shout out kwa mafans wangu, wanakujua na nafanya nini?
Wanakujua na wanajua Chenye unafanya.
Wanajua chenye unafanya. Hivyo ndivyo kunaendanga.
Acha niwaambie.
Si unasikianga Kikuyu, Maina wa Two Bros, Maina wa Young Line. Hao ni watu wenye wanawasponsor.
Nasikia kama wa avocado.
Businessmen. Mofam.
Mofam. Sasa unajua ukisikia mtu kama huyo na kama wewe ni mtu wa kuuza avocado, utataka kujua mbona huyo mtu anatajwa na fulani.
Kwa kila ngoma nasikia Mofam, nasikia Maina wa Young Line, unacheki?
Mbona huyo mtu mbona huyo mtu ametajwa? Mbona huyo mtu ametajwa na Samidoh? Mbona huyo mtu ametajwa na Sammy Young? Kama wewe ni mtu wa avocado utaenda umtafute.
Si ndio? So tupiganeni boost watu wangu, wana biashara, wasanii, at least tuinuane. Ama ni aje?
Ndio hivyo. Hiyo story ya Ndindi Nyoro, hiyo news that they are paying just 1,000 shillings. Imagine, just 1,000 shillings.
Hata si thousand.
Oh, They were paying 1,000 shillings, but now they are paying 500 per term, which translated to 1,500 per year.
Punch.
Hao MP wengine
Ndindi Nyoro ni mwizi bwana.
Wanafanya kazi wapi? Eh?
Ndindi Nyoro hizo pesa anatoa ama huyo jamaa ni mwizi.
Let me tell you one thing. Unajua kama kama wewe hujipangi, huwezi sema mwingine ni mwizi.
Sasa huyu Na hadi mwingine umeona amefanya hiyo kazi yote Kenya mzima.
Let me tell you one thing. Let me tell you one thing.
Hata Babu Owino mwenye ako Nairobi yenye ni metropolitan, hiyo kazi hafanyi. Hiyo ni AI.
Okay, sasa AI na ni vitu unaona na macho. Okay, wewe nataka tufanye hivi.
Sasa unajua Alikuwa chairman of budget. Labda hizo pesa.
By the way, Wengi walikuwa wanasema hivyo.
Not sure.
Wengi walikuwa wanasema juu alikuwa chairman of budget, ndiye alikuwa anachukua pesa akipeleka huko. But unapata huyo msee mpaka wako na savings.
Savings za nini sasa?
Yaani kumaanisha ile pesa wao wanapata, hiyo pesa inapeanangwa ya CDF, yao imetumika, kuna mpaka pesa haina kazi.
As in, hiyo CDF wametumika ikabaki.
imetumika na pesa Imebaki.
Na ikaseviwa.
Ikaseviwa. So let me tell you, juu mimi nilimsikiza siku ingine, juu huyo mtu, unaona mtu anafanya digrii mbili na ni masters at the same time, na ni za economics. So unaona huyu mtu ukimsikiza yenyewe unaona sometimes vitu anafanya maybe they can be done but with proper planning. So ukienda, ngoja kidogo, ukienda huko kwao hakunanga sijui ati bursary.
By the way, pia, hata kama
Huku kwetu kwingine ni ati watu wana line up kujaza form za bursary.
Na by the way, hiyo kitu haikuangi fiti. Hiyo pesa inalipwa bursary, Si waende tu wapeane mashule, wanafunzi waingie wasome.
Okay, niliona mtu akiuliza siku ingine, hata si mtu, nadhani ni huyu kijana ya Raila Junior, ni kitambo kidogo. Why should the government give money To pay the government?
To pay the government.
Yani sasa unapeana Unapeana pesa.
By the way, hiyo kitu ileta making sense. Unapata MP ako na bursary, women rep ako na bursary.
Women rep Bursary, governor.
Hizi bursary ni za nini? Za kulipa mashule.
Mbona hiyo Mbona hiyo pesa isikuwe distributed kwa shule?
Ikuwa hakuna mambo na bursary.
Kuwa hakuna mambo na bursary na hakuna mambo na
Juba sasa unapewa pesa, unaenda unalipa shule. Shule ni za gava.
Shuleni, yeah.
So mi hiyo naonanga kama create nafasi ya kuiba.
Na hiyo si wewe unajua, by the way, so far nasikianga nini, CDF ni unconstitutional.
To be honest, Si ilikuwa imesimamishwa, I think like last year but one hapo.
Eh, ilikuwa imesimamishwa na court. Lakini juu it's a channel yenye wanajua haiwezi Simami.
Hiyo nayo hiyo ni channel ya kuchukua.
Watoto wana line up, watoto wengine wanakosa.
Kupewa bursary.
Hata wanasemanga they are giving the needy, of which mi na disagree.
By the way,
Hii ni kitu ya gava, inafaa kuwa equality. Government ni equality.
alafu ni procedures gani zinatumika no, I mean ku notice the need.
Of which me I think kila mtu ikifika kwa pesa ni needy.
Akuwa nani si nende kwa pesa, pesa ikitokea hapa wewe hautachukua.
So kama pesa ni ya serikali, we are not supposed to come up with the idea that it's for need. Inafaa kuwa you come up with a way of distributing the money equally in such a way that kila mtu anapata.
Hiyo nayo Hiyo nayo bro, inataka bado inataka big thinker. Unajua kama Ndindi Nyoro, kuna jamaa fulani alinieleza, alisikia zile mind ya Ndindi Nyoro anatumia
Yeah, ni ukweli.
si za kupata na mtu hivi hivi.
So kumaanisha
Lazima ukuwe smart upstairs, ukuwe na elimu ya kutosha. Ndio sasa tukichagua viongozi pia tuangalie at least viongozi wamesoma.
Okay, so Hii saa naweza waambia hivi kama as a voter, angalia mtu unachagua, usichague mtu hajasoma. Ujue huyu mtu ana make decision according to his level of education. So
Na huwezi make decision beyond your level of understanding.
Hauwezi. Yeah, hauwezi.
Hata kwa Biblia, by the way, tunaambiwa Mungu hawezi kubariki zaidi ya mawazo yako.
Okay, so kama saa hii ukiangalia huyu Ndindi Nyoro amemaliza kufanya degrees mbili at a time, and at that time alikuwa anazifanya UoN na KU. At that moment akisha venye tu alimaliza, do you know what? Ameenroll PhD.
Saa hii anafanya PhD.
Sasa anafanya, alisema maybe ana consider kama ashaanza kufanya, alisema ana consider kama aendelee ama aende break kidogo.
Na bado ndio ako na hizi kazi zote tunaona mitandao.
Na bado ndio ako na hizi.
So the guy
So sasa niulize nyinyi, kwenu, when did you see your MP seeking for knowledge? Mara ya mwisho uliona MP wako akiseek knowledge wapi?
Hakuna. Bora umeingia umepata pesa ni hivyo.
So mazee, watu tunachagua
Mazee tufikirie. Hata kama anasema Ndindi Nyoro ni show off, ni show off kidogo, lakini pia akili inatakikana, mtu wangu.
Ni show off, lakini
Juu naye hatupei hatupumziki mitandao. Leo ametuwekea hizi,
mimi nasema kama hiyo ni show off, Wacha ikue.
wacha ikue. Hiyo nayo. Sasa imagine per year unalipa 1500 Per year 1500.
As a parent. As a parent 1500.
Si unaona sasa hata wanafunzi unafaa ukutwa kama huko shule uchapo mbaya sana.
Hata mzazi.
Hiyo hata kama unauza njugu.
Mimi, hata nilikuwa naambia mtu mwingine ningekuwa mtu wa Kiharu sahii nikuwe sikuweza kwenda high school. Mi sahii ningeenda high school.
Kabisa.
Juu that is manageable. 1500 is manageable. Per year, not just a term. Kwenu per year unapata ni day school ni 10,000. So wewe kama you are a voter, ukichagua
2027 angalia kongosity, angalia akili. Unajua shinda yetu bro, siasa za kwetu sana sana Meru zimekuwa za pesa.
Handout.
Na unapata ndio maana mtu hafanyi kazi.
Na acha nikwambie kitu kingine, unapata mtu ako na watu wawili watatu wanakula wenye wanamsaidia propaganda.
Kabisa.
Unaona? Unapata kama ni MCA ako na mabloga wake.
Na huyo mtu hautamlaumu kwa sababu nyinyi wenyewe voters hamdemand right zenu, mna demand handout. Kwa hivyo 2027 watu wangu, tufikirie.
Niulize. So hapa Kenya tu kitu ingine inakaa iko normal. Unapata sisi hapa tuko na challenge ya kuhug mtu. Ukienda kwa nchi kama China, rekodi wanashindana kuweka ni rekodi ya kutengeneza vitu za AI. Unajua AI ndio the future. But then siku moja tutakuwa na nini ya AI hapa, tutakuwa tunaonyesha watu venye AI inasaidia watu. So unapata China wao records zao Sisi tuna hug
Wako kwa AI, sisi tuna hug miti. Hiyo upuzi imekuwa mpaka nimeona, I think mzee, I think wa almost 70 years. Naye pia na hug mti. Hiyo upuzi iko Kenya, hii inafaa isimame, bro.
Lazima tukuwe na something new. Kama ni kitu yako unataka tuseme, juu nimeona kila mtu akihug mti anakuwa na kitu yake anajaribu ku juu kama huyo alikuwa wa Murang'a hapo, niliona alikuwa na nini, advocate cancer awareness. Okay, iko sawa. But you can think of another thing, man.
Si kuhug mti, unaweza anzia ingine.
Unaweza anzia ingine na pia attract attention.
Alafu hiyo ni story tu. Hata kama anasema ni cancer awareness, sawa, hatukatai, iko sawa. Lakini ni ile kujaribu ile kitu itafiti hiyo ujinga yako. Unajua sahii ni ujinga. So njui alikuwa mazingira na wewe unatafuta si umecheki kama huyo wa Meru Town. Naye anasema sijui ni mambo na cattle rustling, sijui nini, banditry. Unatafuta tu ile kiupuzi itafiti kwa hiyo ujinga yako. Kwa hivyo si eti kuna kitu anafanya hapo ina make sense sana. Na hiyo ni upuzi mko nayo. Mi hata siwezi sema naenda kusupport. Na kusupport nini sasa? Na kusupport wana.
So uko against hiyo kitu.
Mi hata Truphena. Nilikuwa nasema tu aka kademu ni bangi. Lakini at the end nilikubali maneno yake. Lakini hao wengine kutoka huyu anasema ku advocate what, kutoka huyu wa Meru Town, kutoka huyu mwingine wa hiyo ni upuzi mko nayo.
Kuna hata huyo niliona,
Hata picha siwezi enda kupigwa hapo.
Kuna huyo niliona wa nini, wa sijui ni Masai, kisema ameact for single mothers, they deserve love. How do you think about it? They deserve to be treated equally. Now, what is your take on that?
Sasa hiyo si unaona ni mapenzi inamsumbua bwana. Sasa unaenda kuhug mtu unasema ati single mothers deserve love. Sa hiyo ni nini sasa? Huyu mwoga yo sumbura soka we.
By the way, ni sawa, wacha mtu afanye kitu anafanya, but we should have a different way of doing things.
Hata mimi nitahug tu kuonyesha pia single fathers wanahitaji love. Unajua, na msiulize kama niko single father. Pia
Tunajua we ni single father na tuko na hiyo podcast.
pia mimi nitaenda kuhug.
By the way, tuko na podcast ya
Wewe, mimi sio single father tafadhali.
Tuko na podcast, mtajua kama ni single father ama si single father.
By the way, mtakuja kujua niko na story yangu moto.
Moto sana.
Kama nilifukuzwa, kama nilifukuza,
Kama alifukuzwa ama alifukuzana atatuambia hiyo siku.
nitawachapia baya hiyo siku, tuseme next week.
Next week.
Hiyo nitaongea nitoke.
Tufanye next week.
Unajua wengine, by the way, hata status wengine wananiulizaga, mbona unatupostianga ka Junior? Wako wapi mamake?
Which ni hiyo nayo hata kama mimi niko naye, niko na mama, niko na mjunior, lakini si wadanganyi. Siwezi post mama.
Sasa mimi sitasema kama ako ama hayuko, lakini mnajua, si mnajua obvious mwanaume hawezi zaa peke yake. Lakini sasa amjui ako wapi.
Okay, hiyo siku mtajua.
So next Monday.
Next Monday.
Tafadhali, na msimwambie kama mlikuwa mnamjua asijue hii maneno. Nitawaanikia maneno yote hapa hapa hapa. Tupatane next Monday hapo. Nitawachapia. Na hata Junior nitamleta awaambie mama yake ako wapi. Kwa hivyo next Monday tupataneni. Kwa leo tumeshukuru sana.
Ya, asanteni sana.
Endeleeni kusubscribe William Mutembei Atomixx Media.
Yeah, na kushare hiyo
Ukipata link unashare, usikuwe kama mchawi.
Yeah.
Na kwa previous episode pia kuna wenye wameturekebisha hapa na pale, tunashukuru sana.
Usikuwe roho mbaya. Tunashukuru sana. Yeah.
Venye Ndo tunaanza, tupee maoni, turekebishe hapa na pale, hatuna kiburi.
Ndo tunaanza. Yeah, kama wewe ni mtu unajua about hizi things, tuambie ni wapi tunakosea.
Mngefanya hivi, mngefanya hivi, mngefanya
We are ready to learn. We are here. Sisi tuko hapa kulearn. Unajua?
Tuko hapa sote, tuko hapa kulearn.
Sisi hatuchukii.
Na bado kama uko na story yako, si lazima ikuwe story ya love, si lazima ikuwe political. Unaweza kuwa na kitu ingine pia tu ungependa kuchanua wasee, hata hizo ma politics, Kuna mmoja aliniambia nimuite na nimtafutie wakili wapigane challenge ya siasa hapa. Tutapangana tu pole pole. Kwa hivyo, thank you so much. Mpaka next week. Tunawapenda.
Mbarikiwe sana.